Basi jaribu staili hii ya nyama laini na ina ladha tamu kama utamu wa kuzidishiwa chenchi na konda, na hukupata siti. Unaona da, bora umesimama bure ruti nzima kuliko usimame na utoe nauli. Yaani ni kama umelipia kuteseka. Kata nyama ya ng'ombe vipande vikubwa vikubwa, lakini vyembamba, ili viungo viingie kwa urahisi. Wembamba wa reli treni inapita, wembamba wa nyama viungo vinaingia. Osha na weka pembeni. Hamia kwenye viungo sasa. Anza na chumvi, kisha hiliki ya unga, pilipili manga, beef masala, turmeric, chili powder, tangawizi ya unga, vinegar, coriander paste, mafuta, kitunguu swaumu, smoked paprika. Maliza na limao uchangamshe minyoo tumboni ili upate hamu ya kula. Viungo unaweza ukapunguza au ukaongeza kulingana na staili unayopenda, ila ukiweka staili hii, harufu yake sijui nikwambie vipi unielewe. Inakupa ile hisia ya kiharufu cha udongo, mvua ikiwa inaanza kunyesha alafu dakika 2 imekata. Sasa hako ka feeling. Chukua vipande vya nyama na uvifute maji ya ziada, yaani vikaushe vizuri kwa kutumia tishu au kitambaa kisafi. Anza kupaka kila kipande viungo na hakikisha viungo vinagusa pande zote. Funga kwa foil na uweke bay leaf katikati ya vipande. Hakikisha unafunga foil yako vizuri, kisha ongeza mfuko wa plastiki na uiweke kwenye deli la umeme. Iache usiku wote. Kukikucha tunaendelea na foil ya kesho yake.
Chipupute.
Sasa funga kwa foil nyingine, na wakati huu weka vilizo, na maanisha vitoa machozi aka vitukio. Yes, vitukio. Ukipigwa tukio unalia, ukikata vitunguu unalia. Kwa hiyo vitunguu vinaitwa vitukio. Weka katikati ya vipande vya nyama na funga vizuri foil yako. Hapo sasa weka kwenye oven ya umeme au ya gesi. Sisi leo tunatumia oven ya Chipupute kwa mkaa, na iache hivyo kwa masaa 4. Unaweza ukala na ukipendacho, ila inapendeza kwa kipilau mchambuko na vikachumbari simple simple. Pembeni kijuisi cha Rosella baridi. Unatamani kula nyama na kila staili umeichoka. Ushachoka michemsho, ushachoka michuzi, au unatamani kujaribu kitu tofauti.